Bwana mtazamaji, moja kati ya vitu ambavyo vimeibuka huko mtandaoni bwana ni sakata zima la Harmonize Konde Boy kuweka ile posti ya kumlaumu tena Diamond kwamba alimdai milioni 600 na mambo mengine kama hayo. Kuna hii posti ambayo Harmonize aliiweka katika ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story akiwa bado analalamika kuhusiana na kwamba watu walikuwa wanamwandama Harmonize kwamba kuna interview ameifanya hivi karibuni, alafu akawa anamuuliza kwamba kwa nini amemzungumzia tena Diamond wakati yeye alishasema kwamba hataki Diamond amzungumzie katika interview zake. Sasa imekuwaje Harmonize katika interview zake anamzungumzia Diamond? Harmonize akajibu kwamba amemzungumzia kwa sababu aliulizwa swali kumuhusu yeye, watu walitaka yeye ajibu kuhusu nani. Umeona bwana? Lakini pia vile vile ameelezea kwamba yeye hatoacha kumzungumzia Diamond kutokana na vitu ambavyo yeye amevipitia, na watu wanaosema kwamba anatakiwa amheshimu Diamond kwa kuwa amemtoa, hicho ni kitu ambacho kinaeleweka, lakini heshima ya Diamond aliinunua Harmonize, yani Diamond aliiuza heshima yake yote, maana alimlipa takriban milioni 600 kwa ajili tu ya msaada wote aliompatia tokea alivyomintroduce katika industry ya muziki wa Bongo Flava. Lakini baada ya hapo ni kwamba Diamond akaendelea kumfanyia figisu Mixer kuvunja, kuhakikisha kwamba Harmonize anakosa ubalozi katika mabenki na baadhi ya kampuni ambazo alikuwa anafanya nazo kazi, kwani inafahamika kabisa kwamba zile video za utupu ndo zilisababisha Harmonize akose ubalozi katika kampuni zote ambazo alikuwa anafanya nazo kazi. Na kwa mujibu wa Harmonize mwenyewe anadai kwamba hiyo issue iliamriwa na Diamond. Kwa hivyo basi hata ukimwona Harmonize anamsalimia Diamond maana yake ni kwamba anajikaza tu. Sasa wadau na wachambuzi mbalimbali kama vile Haja the Incredible bwana amejitokeza na kuzungumzia swala hilo akidai kwamba Harmonize bwana vitu anavyoviposti anaviposti kutokana tu na feelings zake, yani anaposti vitu kutokana na hisia zake, kitu ambacho sio sahihi kwa msanii au public figure. Kila kitu ambacho unachokifikiria unakiposti huwaga vina madhara. Sasa basi kwa mujibu wa Haja the Incredible akasema kwamba management ya Harmonize inatakiwa watafute mtu wa mitandao, mtu ambaye anaweza kufanya management ya social media platforms za Harmonize, na kila ambacho anachokiposti kiwe kimekubalika na management nzima, ndio yeye aposti na sio tu kuposti vitu randomly, kwani inaonyesha kwamba weledi wa management unakuwa unaonekana ni mdogo. Huyo ni Haja the Incredible amekuja kuilaumu management ya Harmonize na kuaje na mruhusu Harmonize anaposti vitu vyovyote vile anavyovifikiria yeye kutokana na hisia zake, wakati yeye ni msanii mkubwa, ni public figure. Inakuwaje mambo kama haya management wanaruhusu Harmonize kuposti vitu kama hivyo? Kwa hiyo Haja the Incredible bwana ameliongelea hilo swala, alafu hapa chini akaendelea kwamba akamtaja hapa Sam Chaupole ambaye ni mtu ambaye ana handle social media platforms za Konde Gang, lakini pia akamtaja hapa Miss Brown ambaye huyu ni meneja wa Harmonize Konde Boy, akasema kwamba bwana, hamuoni kama kuna haja ya kumtafutia Harmonize social media manager control ili aweze kucontrol mahusiano yake yeye ya mitandao ya kijamii, ama hivi anavyoviandika mnaona kwamba vipo sawa? Ameuliza hivyo Haja the Incredible, and then akaendelea hapa kusema kwamba nauliza kama mwananchi tu sasa wa kawaida kabisa, mnaona ni sawa kweli ndugu zangu hiki ambacho Harmonize anaposti kila anachojisikia? Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. So kwa kifupi ni kwamba hii historia ya Harmonize mpaka anakuja kuposti vitu kama hivi inaonyesha kwamba bado ana machungu yale ya kulipishwa milioni 600 na Diamond. Naam, kama unavyofahamu kwamba Harmonize bwana ni moja kati ya wasanii ambao wana historia ndefu sana katika industry ya muziki wa Bongo Flava, na ni kwa muda mrefu sana huyu kijana bwana amehaswa, amepambana mpaka kuja kupata nafasi ya kukutana na Diamond Platnumz, then baada ya hapo bwana akapata opportunity ya kusainiwa katika record label ya Wasafi. Kwa kifupi ni kwamba Harmonize ndiye tunaweza tukamuita first born wa Wasafi, yani WCB. Yani WCB ilivyoanza kama label, Harmonize ndo alikuwa msanii wa kwanza kabisa kuwa signed katika record label hiyo. Lakini pia vile vile ni kwamba Harmonize bwana ndiye msanii ambaye alikuwa anapendwa kweli kweli na Diamond Platnumz. Hicho ni kitu ambacho kinaeleweka kabisa. Ni kwamba Diamond bwana aliinvest kila kitu kwa Harmonize, alimfundisha vitu vingi sana kuhusiana na industry ya muziki wa Bongo Flava. Lakini pia vile vile bwana alikuwa ni msanii ambaye alikuwa ana juhudi, yani katika swala la juhudi bwana Harmonize alikuwa anajitahidi sana, na Diamond alikuwa yuko proud sana na msanii wake.
Lakini ndo hivyo tena, kuna vitu vikaingia hapo kati vikasababisha wawili hawa bwana kutokuwa na maelewano mazuri, na mwisho wa siku ikabidi Harmonize aamue kujitoa katika record label hiyo ya Wasafi. Sasa kuna ile termination contract, yani ili uvunje mkataba na record label lazima uilipe, kwa sababu wewe msanii ndio umeamua kufanya hivyo. Bwana, kwa hivyo basi kutokana na makubaliano ambayo alikuwa ameingia, Harmonize alitakiwa ailipe record label takriban milioni 500. Umeona bwana, milioni 500 Harmonize itakiwa ailipe record label, lakini pia vile vile kulikuwa kuna faini nyingine ambazo pia Harmonize ilitakiwa azilipe katika record label hiyo ya Wasafi. Sasa bwana, katika hizo faini ukipiga mahesabu haraka haraka bwana, ndio ilikuwa inakuja takriban milioni 100 tena nyingine. Kwa hiyo Harmonize bwana, kwa mujibu wa story ambavyo alivyoisimulia kwa mara ya kwanza kuhusiana na yeye kuilipa record label ya Wasafi, alidai kwamba aliuza vitu vyake akakopa, and then alikuwa na girlfriend wake yule mzungu Sara Michelotti Muitaliano yule, akatoa pesa vile vile kwa ajili ya kwenda kuilipa record label ili aweze kuterminate contract, ajitoe katika record label hiyo. Na sababu ya kujitoa bwana ni kwamba hakukuwa na maelewano mazuri, yani Harmonize alikuwa anakosa amani pale Wasafi. Kwa habari ambazo tulikuwa nazo ni kwamba mameneja wa Diamond walikuwa hawamtaki, hawampendi Harmonize. Walikuwa wanamuona kama vile Harmonize anataka kujishindanisha na Diamond, Harmonize anataka kumfanyia figisu Diamond, anataka yeye ndo awe namba moja na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo Harmonize akawa anafanyiwa figisu, hakuna kutoa ngoma, hakuna collab na vitu vingine kama hivyo na maneno ya chini chini, ndio akaamua ajitoe. Sasa katika swala la malipo akatoa milioni hizo 500 baada ya kuuza nyumba zake ambazo alikuwa ameanza kujenga, lakini pia vile vile Harmonize akamwomba girlfriend wake yule Sara, ikabidi na yeye pia amuombe pesa, akachanganya akapata hizo milioni 500 akatoa. Then baada ya hapo ni kwamba wakadai tena milioni 100 nyingine kutokana na kwamba wakidai kwamba bwana ile pale ni kwa ajili tu kwamba hiyo bwana ni kwa ajili ya faini ambazo za makosa ambayo alikuwa anayafanya akiwa chini ya usimamizi wa record label hiyo, kama vile alivyoendaga kwenye show ya Burna Boy bure na vitu vingine tofauti tofauti kumsupport, alivyoendaga uwanja wa Taifa na mambo mengine mengi. Ni kwamba Harmonize itakiwa atoe tena milioni 100, ikabidi aombe kwa jamaa anaitwa Jembe ndiye akasupport hiyo issue. Lakini baada ya hayo yote bwana, at the end of the day ni kwamba Harmonize bwana akafanikiwa kupata hiyo termination contract. Sasa kile kitu bwana ni kwamba yeye kwa upande wake amekichukulia kwamba Diamond ni kama vile msaada wote aliyompa ameshamlipa. Yaani msaada ambao Diamond ameutoa kwa Harmonize ameshaulipa. Harmonize amemlipa Diamond kwa kiasi kile cha fedha ambacho Diamond alikuwa anamdai, ambacho alichokilipa. Kwa hiyo msaada wote umeishia hapo. Kwa hiyo sasa Harmonize ni kama vile yeye mwenyewe amejitengeneza mwenyewe mpaka kufika pale alipofika, kwa sababu support ambayo alipewa na Diamond ameigharamia, ameilipia, ametoa takriban milioni 600 kwa kumlipa Diamond kwa zile support ambazo alikuwa anampa tokea awali. Kwa hiyo hiyo ndio sababu ambayo inamfanya Harmonize siku zote akiwa anafanyiwa mahojiano hataki tena kusikia kwamba eti Diamond yeye ndiye aliyemsaidia kumtoa Harmonize, kwa sababu Harmonize mwenyewe anajua kwamba alishamlipa msaada huo aliompa alishaulipia. Umeona bwana, kwa hiyo hakuna tena haja ya yeye kutajwa kwamba alisaidiwa na Diamond. So hiyo ndio sababu ambayo inamfanya Harmonize huwaga na mind sana akiambiwa kwamba Diamond ndo amemsaidia, Diamond amemsaidia na vitu vingine, anashangaa kwamba amenisaidia vipi wakati nilimlipa? Wakati huo msaada wake alitaka ulipiwe pesa akalipa. Kwa hiyo ndio maana Harmonize amekuwa akimind issue ya kusema kwamba amesaidiwa na Diamond. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.